Ukizungumza kufanya kazi ama utendakazi wa Jubilee, tuliwapa kura kama Wakenya kutumikia Wakenya hao. Kuna matarajio yalikuwa mengi, manake Jubilee ilikuja na manifesto. Pengine kufikia sasa utendakazi wa Jubilee, unaweza ukasema kwamba Jubilee imetenda haki kwa Wakenya kwa kulingana na ile manifesto ambayo mlikuja nayo na Rais Uhuru Kenyatta?
Naweza kuzungumzia kwa kirefu kwamba kweli tulichaguliwa na Wakenya tangia pale 2013 na kuna vile tulipanga hali ya kupeleka Kenya mahali ambapo Wakenya wote wanaweza kujivunia. Kwa miaka 5 ya kwanza tulifanya kazi kubwa, na tulikuwa tumepanga, mimi na rafiki yangu na kiongozi wetu wa taifa Rais, kwamba tutajenga msingi mpya katika mambo ya maendeleo ya Kenya. Kwanza tulikubaliana ya kwamba lazima tubadilishe sera ya siasa, mpango wa siasa, vile siasa inaendeshwa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu tulikuwa tumeendeshwa sana na siasa za misingi ya ukabila na migawanyiko na hawa this versus that. Ndipo tukasema ya kwamba tunataka kuleta Wakenya wote pamoja. Ndipo tulianza pale 2013 tukasema siasa zetu tunataka kuzibadilisha iwe ni siasa ya kuunganisha jamii zote za Kenya na kupanga mambo ya maendeleo. Tubadilishe kutoka ile ya zamani kwamba kulikuwa na ugomvi mwingi wa makabila na mambo ya maendeleo yalikuwa madogo sana. Nataka nikueleze Vincent ya kwamba msingi huu tumeujenga kwa sababu ilifika hata mpaka tukaunganisha vyama 11, sijui 12, tukaziunganisha zote na tukatengeneza chama kimoja cha Jubilee. Malengo yetu ikiwa ni kuwaleta Wakenya pamoja. Na kwa sababu hiyo ya kubadilisha sera hiyo ya siasa, tukawa tumepata viongozi wengi katika serikali. Tumekosa tu wabunge 20 nafikiri na tatu kufikia ile inaitwa 2/3 majority. Tukawa na wabunge karibu 216 wa Jubilee kabisa, Jubilee yenyewe 170 na kitu, na wale wengine karibu 20 kutoka vyama vingine ambazo zinafanya kazi na sisi. So tukawa tumefaulu katika kuwaleta Wakenya pamoja. Chama ya Jubilee ikawa imepata viongozi wa kuchaguliwa na Wakenya katika counties 41 kati ya counties 47. Tukawa ni counties 6 peke yake. Hatuna viongozi wa kuchaguliwa MCA, mbunge, women rep, senator, governor katika counties hizo. Kumaanisha ya kwamba Wakenya walikubaliana na sisi kwenye siasa ya kuunganisha Wakenya, hawataki siasa ya ukabila. Jambo la pili tulifanya, tukasema tuweke msingi wa mambo ya maendeleo ya Kenya ili kubadilisha uchumi uwe ni uchumi ambao unawafikia wengi. Ni vipi tutafanya hivyo? Tukasema tuweke pesa nyingi katika muundo msingi. Tukajenga reli, tumefikisha sasa kilomita karibu 700 kufikia Naivasha. Tukajenga barabara, kwa sababu ilikuwa changamoto kubwa kwa mambo ya mabarabara. Katika boardroom yangu hapa, nitakuonyesha tukimaliza hii mazungumzo.
Yes.
Boardroom yangu hapa, tukaketi chini na waziri ambaye alikuwa anaitwa Michael Kamau na mhandisi wake na wahandisi wengine wa kutoka wizara yake. Tukaangalia ni vipi tunaweza kubadilisha vile mabarabara zetu zinajengwa ndio tuweze kujenga barabara zaidi tukitumia pesa tulizo nazo. Tukabadilisha ile regulations ya kubadilisha, ya kujenga barabara. Sasa tuko na barabara mara tatu. Tuko na barabara ya trunk road, tuko na ingine inaitwa state construction, na tuko na ingine inaitwa low volume. Na ndio imetupatia nafasi Ya kujenga barabara nyingi Kenya. Tumejenga kufikia sasa kilomita 7,500 barabara mpya ya lami. Tukasema, na hiyo ni ya muhimu kwa sababu hapo ndio msingi ambayo tunaweza kujenga kukuza uchumi wa Kenya. Tukaweka pia mikakati ya kusambaza stima. Ikawa ni kwamba kufikia 2013, miaka 50 baada ya uhuru, Wakenya milioni 2 na laki 3, 2.3 million wako na stima. Tena tukarudi tukasema tunaweza kubadilisha model ya kusambaza stima vipi ndio iweze kuwafikia wengi. Hapo nyuma ilikuwa ni lazima ulipe shilingi 70,000 ndio uunganishiwe stima. Wakenya wangapi wako na uwezo wa kulipa 70,000? Wachache sana. Tukabadilisha sera hiyo kwamba mahali popote kuna transformer, kila Mkenya aliye pale aunganishiwe stima. Alafu tutaweka kidogo kama badala ya wewe kulipa bili yako shilingi 100 ulipe 110, ndio ile tulikava ile ungelipia kuunganishiwa stima. Ikawa sasa tumeunganisha stima kutoka milioni 2 na laki 3, leo tumefikisha Wakenya milioni 7 na laki 7 tumewaunganishia stima. Tukasema vile vile mbali na kujenga muundo msingi wa barabara, mbali na kuweka stima, ni lazima vile vile tufanye ile inaitwa improvement of our human capital, yani wale utendakazi na wafanyikazi ni vipi tunaweza kuwatayarisha katika kufanya kazi. Vijana wengi wanaotoka shuleni hawana nafasi ya college, hawana nafasi ya kupata mafunzo ambayo itawatayarisha katika kufanya kazi katika taifa letu la Kenya. Tukafanya ile inaitwa skills audit. Tukaangalia kwamba kuna pengo kubwa kwa mambo ya technical training. Ndipo sasa tukasema kila constituency tunataka kujenga technical training college. Kufikia sasa, Vincent, nataka niseme ya kwamba tumefikisha Wakenya, tumefikisha colleges 140 mpya. Na hiyo mpango nilianzisha wakati nilikuwa waziri wa elimu ya juu, kwa sababu pale wakati nilifanya skills audit, wakati nilikuwa waziri wa elimu ya juu, kulitokea wazi kwamba hatuna electricians wa kutosha, hatuna masons, hatuna carpenters, hatuna technicians. Kuna pengo kubwa, na ndio sababu unakuta tu mtu anavaa koti nyeupe, anachukua nyundo, anasema yeye ni fundi na hana ile elimu ya kufundishwa. Colleges hizi ambazo tumejenga colleges 140, tumeajiri walimu, tumeweka vifaa vya karibu bilioni 20 na kitu katika colleges hizi, na sasa tumetoa hata na basari. Kila mwanafunzi ambaye anaenda kwenye Technical Training College taifa lote la Kenya anapata basari ya 30,000 kila mwaka, kuhakikisha ya kwamba wale vijana wote aidha waliomaliza pale mbeleni form 4 ama wale wanaomaliza saa hizi wanaweza sasa kujiunga na college. Na mimi nafurahi kwamba nimetembea katika colleges nyingi hizi ya Technical Training College, unakuta wanafunzi 1,000, 2,000. Bado kuna sehemu zingine kama nilitembelea kwa mfano, nilitembelea college ya pale Vanga, nikakuta wanafunzi ni 120 na nikaongea na mbunge wa pale Mheshimiwa Mashetani, nikamwambia, na hata wananchi wa pale nikawaambia, hii college lazima mchukulie maanani sana, ndio itawasaidia kutayarisha wanafunzi na vijana wa sehemu ile katika nafasi za kazi ambazo tunazipangia. So tukafanya hiyo kazi awamu ya kwanza, na tukakubaliana ya kwamba vile tumejenga msingi, sasa kuna mambo ya muhimu katika awamu yetu ya pili ambayo inatakikana tufanye, na tukaketi chini na watu wataalamu wa kutoka sehemu mbalimbali, tukakubaliana changamoto kubwa ya taifa letu la Kenya ni vijana mamilioni wasiokuwa na ajira. Wataalamu wakatueleza ya kwamba Njia ya rahisi ambayo ni sustainable ya kupanua nafasi za kazi ni kufanya mpango wa housing. Ndio ukaona katika ile Big Four tumeweka pale houses. Watu wengi wakatuuliza, hii nyumba mnataka kujenga nyumba ya nani? Kila mtu ako na kwake. Hata wabunge wakatueleza maswali maswali. Lakini pale katika housing sio sana ujenzi wa manyumba. Kweli tutapata ujenzi wa manyumba na watu wataishi katika makao mazuri, lakini kiini hasa ya ile housing ni nafasi za kazi zinazopatikana wakati tunafanya kazi ama ujenzi wa manyumba. Kwa mfano, tulisema tunataka kujenga nyumba 500,000 kila mwaka. Kila nyumba kujengwa unahitaji watu 8. Ukijenga nyumba 500,000 inamaanisha utatengeneza nafasi za kazi milioni 4. Unanielewa Vincent? Nikupe mfano. Pale Kakamega Town, ambaye ni mji wa nyumbani Ikolomani mkubwa pale. Tukiweka pale kwa mfano nyumba 5,000, kumaanisha tutakuwa na nafasi ya vijana wa pale 40,000. Kukiwa na nafasi za kazi 40,000 Kakamega, hata watu wa Ikolomani watajua kuna kazi inaendelea. Kumaanisha at least vijana wa Ikolomani pale 2,000 hivi watapata nafasi pale, na tutapata nafasi ya kuwapatia ajira wale vijana wote ambao tunawaona madukani wakihangaika na mambo ya kutafuta vile wataweza kujisimamia na kujiendelesha. Hiyo ni jambo la kwanza. Tatizo kidogo ya kwamba ni mpango huo haijaanza kwa vile tulikuwa tunaitaka kwa sababu ya changamoto hapa na pale. Mpango mwingine ambao tulisema ni mpango wa kuzalisha chakula na kutumia kilimo kama sehemu pia ya kutengeneza kazi kupitia ile inaitwa agro processing, value addition, manufacturing, kutumia viwanda ambazo zinatumia mimea ambayo tunazalisha ama agricultural produce. Jambo la tatu vile vile tukasema changamoto kubwa ambayo inaleta umaskini kwa wananchi wengi katika taifa letu la Kenya ni pale unapokwenda hospitali unapatiwa bili ya 10,000, 20,000, 100,000, milioni 1. Wananchi wengi wanatumbukia katika umaskini, wanaenda kuuza mali yao, shamba, ardhi, baiskeli, pikipiki, ng'ombe, ili kugharamia mambo ya hospitali. Na tukatengeneza mpango wa Universal Health Coverage ambaye ni mpango mzuri ambayo itaweza kuwaokoa Wakenya wengi kutokana na malipo makubwa ya hospitali. Pia pale haijaendelea vile tulikuwa tumeipangia kwa sababu ya changamoto ya hapa na pale. Lakini vile vile kwa sababu pale tulifika 2018 tukawa na mpango wa dharura, emergency, ya kwamba pengine ni vizuri kwanza kabla hatujaendesha haya mpango yote ya Big Four, pia tushughulike vile tunaweza kwa mambo ya handshake na haya mambo mengine ya BBI. Sasa tukaingia katika hiyo msururu wa haya mambo, na ikawa sasa kuna mashindano ya tufanye kwanza hii, tufanye kwanza hii, mambo ikawa namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Na tungekuwa tumefanya bora zaidi kama tungekuwa na kasi vile tulikuwa na kasi kutoka 2013 2017, mimi ninaamini ya kwamba tungekuwa tumefika mahali pakubwa sana. Lakini there is always the right time to do the right things. Pengine sasa tuharakishe haya mambo ya BBI, tumalizane nayo, alafu turudi katika ile kazi hasa ambayo tulichaguliwa tutekeleze. Na hapo ndipo mambo yalivyo kwa sasa. Mimi niko na imani ya kwamba tukitekeleza mpango wa housing, na mawazo yangu yako very clear ya kwamba inawezekana, kwa sababu tuliweza kujenga reli. Watu hawakuamini inaweza. Imezungumziwa miaka 30, lakini tumejenga reli. Tuliweza kujenga mabarabara, tuliweza kuunganisha stima, tukajenga Technical Training College, tukaweka msingi mzuri. Hakuna vile tunaweza kushindwa kutekeleza mpango wa Big Four ya housing, manufacturing, agroprocessing, ile mambo ya chakula, kwa sababu vile tulifanya na pale mbele tunaweza kufanya sasa hivi. Ile imetokea tu tofauti ni kwamba kidogo tumeingia katika mpango ya hii mambo ya yale mengine ambayo kidogo yametupunguzia kasi ya vile tulikuwa tunafanya hiyo mambo.
Kidogo Bwana DP, una imani kwamba ajenda zote yale ambayo mliahidi wa Kenya yanaweza katimizwa? Wengi walikuwa wananiuliza, muulize laptops ziliahidiwa, stadium kama bado, lakini inaonekana kwamba una imani kwamba inaweza katimizwa. Lakini atatimizwa vipi Bwana DP, wakati ambapo tunaona ndani ya Jubilee, ndani ya nyumba ya Jubilee kunaonekana kidogo si salama, mpaka kumekuwa na mazungumzo kwamba wanataka kutimua katika wadhifa wako wa chama.
Yes.
Itawezekanaje na unataka kutimuliwa?
Unajua
Halikupi wasiwasi?
katika mambo haya ya siasa kuna watu ambao hawaoni yale mambo ambayo yanaweza yakabadilisha Kenya. Kuna watu wa fitina na watu ambao muda wao mwingi hawatumii kupanga vile tunaweza kwenda mbele. Hata katika Biblia, wakati Nehemia alikuwa anajenga ua, fence, wall ya Jericho, kulikuwa na jamaa mwingine hapo alikuwa anaitwa Tobias, hapo kando anapiga makelele yake hapo, hapana, hata hii wall ikijengwa, hata mbweha akisimama juu yake itaanguka, hawezekani. Oh. So tuko na matobaya katika hii siasa pia, ambao tukiwa tunafanya kazi wanasema hapana, wachana na hii, wacha kwanza tufukuze huyu, wacha tupigane na ule, wacha tuue. So mimi nataka niseme hivi, tuliwaeleza Wakenya kuna kazi tutafanya. Hata tukisema ya kwamba kazi ya laptop tumeifanya ikafika kiwango. Stadium, mimi nataka nikueleze, watu wengi wamekuwa wakiuliza mambo ya stadium. Tutaulizana maswali kabla ya uchaguzi ambao unakuja, kama hizo stadium zitakuwa zimekamilika ama bado. Tulikuwa na mpango ya kuzikamilisha kwa muda mfupi. Tukaingia katika mambo ya rerun ya election, ikachukua sehemu ya pesa. Kukawa na matatizo mengine na macontractor. Hata kwa mfano, ile stadium tumeanza juzi kujenga pale Kisumu ilikuwa katika mipango yetu kutoka 2013, lakini haikuwezekana kwa sababu kulikuwa na matatizo ya ardhi pale, kukawa na kitita kikubwa sana ya takataka ikaleta shida, mpaka sasa imetulazimu tuhamishe twende tujenge mahali pengine. Kufikia sasa hatujatatua na kaunti ya Mombasa mahali ya kujenga stadium. So kulikuwa na changamoto mbalimbali, lakini hata na hivyo, Vincent, kama tulisema tutatimiza mambo 10, tumetimiza 8, 2 imebaki. Hata kama ilikuwa ni mtihani kama hii inafanywa na wanafunzi hapa saa hizi, ukipata 8 out of 10 ushapita mtihani ama bado? Sio ni karibu A, ama ikishindikana sana A minus, mtihani ushapita. So unajua katika haya mambo wale mnaoshindana na wao hawataki kuelezea yale mengi Tumeyatimiza. Wanalenga pale tumekuwa na matatizo madogo, wanahamia pale na kwenda kusema hawa watu hakuna kitu wamefanya, unaona hii na hii haijafanya. Nikiwauliza sasa, reli tumejenga ama bado? Tumejenga. Barabara tumejenga ama bado? Tumejenga. Stima tumeunganisha ama bado? Tumefanya. Technical training college tumejenga ama bado? Tumejenga. So lakini hawataki tuseme yale, wanataka tuangalie haya. Lakini hata na hivyo, hiyo ni haki yao, kwa sababu ni mashindano ya kisiasa na lazima yale umeahidi lazima uyatimize. Lakini niseme Vincent, ya kwamba matatizo ya watu kusema tunataka kufurusha deputy president, sijui tunataka, ni mambo ambayo watu hawataki tuelekeze mawazo yetu na nguvu yetu na mipango yetu katika kufanya kazi ambayo itabadilisha maisha ya wananchi. Ndio ukaona pale kuna watu tumefanya uchaguzi, tumechaguana, Wakenya wameamua ya kwamba kundi la Jubilee ndio tunapatia nafasi ya kuongoza serikali ya Kenya. Wengi wa wale watu ambao wanazusha katika chama ya Jubilee, wengi wao ni watu ambao hawajaenda kutafuta kura, hawajakuwa mahala popote wakati tulikuwa tunapanga vile tutatimiza wajibu wetu kwa wananchi. Kazi yao ni siasa, na siasa duni, na siasa ya kurudisha watu nyuma, siasa ya kugawanya watu. Hawa ni wa Ruto, hawa ni wa mwingine, hawa ni wa kundi ile, hawa ni wa kundi hili. Na ndio unaona hata saa hizi wako katika harakati hiyo ya kujaribu kugawanya nchi. You know? Ukiona kwa mfano, sijui ni gazeti ya jana ama juzi, wanasema sasa kuna mpango mpya, na mpango huu mpya ni kuwaambia watu wa jamii hii, ungeni mtu wenu mkono. Uliona kwa gazeti ya Nation jana, watu wa jamii hii ungeni mtu wenu mkono, ndio tuweze kugawanya Kenya katika makabila. Kila kabila ijipange na chama yao ya kabila lao na kiongozi wao wa kabila lao. Ati sasa ndio baadaye viongozi wa makabila wa, yani mambo ya ni kama sijui tumerogwa, sijui ni nini. Ni vipi sisi tumechaguliwa kama Jubilee kwa sababu ya kuwaleta Wakenya pamoja? Ni vipi mimi kama deputy president na nimeona vile kuwaleta Wakenya pamoja na suluhu za taifa letu la Kenya haiwezi kuletwa na viongozi wa makabila, italetwa na viongozi wenye maono na mipango ya kitaifa. Yeah? Hatuwezi kurudi pale. Ndio unaona sasa wale ambao walikuwa wanatugawanya katika Jubilee, wale walikuwa wanafurusha watu, kamati hii, hawa watu hatuwataki, fukuzeni. Pale leader of majority fulani, fukuzeni. Pale Susan Kihika sijui chief whip, fukuza kwa sababu ni rafiki wa mtu fulani, fukuza. Haya ni mambo ambayo hayawezi kutusaidia. Hii mipango yote, kufukuzana kwote huku na kugawanya Wakenya huku kwote, nguvu hizi zote zinatumika kugawanya watu. Nyinyi endeni kwa kabila hii, tengenezeni chama yenu ya kabila pale, fanyeni hii, nyinyi kundi hili. Kama hizo nguvu tulikuwa tunazitumia kuendesha Big Four, tungekuwa saa hizi ni nafasi za kazi kwa vijana, tungekuwa tumetatua tatizo ya chakula, tungekuwa tumetimiza wajibu wetu kwa mambo ya universal health coverage, hatungekuwa ni matatizo haya, tungekuwa tunahamasisha Wakenya katika mwelekeo mmoja. Lakini mimi nataka nikueleze Vincent Ateya na niwaeleze Wakenya, hawa wenye kutugawanya, wenye muda wao mwingi ni kufukuza wengine, hawatafaulu. Hawatafaulu kwa sababu nimekueleza Kenya hii, Wakenya wajinga wamepungua mno, wachache kama kunao ya wa kuweza kudanganyika ati kwamba wanaweza kubadilisha maisha yao Kwa kugawanywa ati kila mtu aende kwa kabila yake, tufukuzane huku na huku. Hiyo kufukuzana kwote ndio kumekwamisha hata yale mipango yote tulikuwa nayo. Lakini the good news, these people, they will not succeed. Wakenya wamewaona kutoka mbali kwamba hawa watu hawana mpango ya kuweka Kenya pamoja na kupeleka sisi mbele. Mpango yao ni ya ubinafsi, kujaribu kusema ya kwamba tuwagawanye ndio mimi nipate, ndio sijui, that will not work.
Tutapumua kidogo, nirudi kwake Melody tupate taarifa za saa 2, alafu kisha baadaye tutaendelea na mjadala wetu wa JamboKenya.